Mtazamaji popote ulipo, inaelekea saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki, ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi wa Disemba 2017. Natumai sikukuu yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo weekend jioni hii, ama ni KTN Leo kumradhi, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Tuanze na vidokezo. Wakristo duniani washerehekea sikukuu ya Krismasi kwa ibada makanisa mbalimbali.
We are being told to love one another, irrespective of where we actually come from.
Wito wa utangamano kwa Wakristo watolewa wakati sherehe za Krismasi zikiendelea. Polisi wafichua shamba la bangi yenye thamani ya mamilioni ya pesa huku wakimzuilia mtu mmoja huko Igembe ya Kaskazini. Na kilio cha watoto wa kurandaranda hapa jijini Nairobi ni kwa serikali ya kaunti kuwapa vyoo bila malipo. Mtazamaji, ni saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekuendea vyema kabisa. Inaonekana bado ni weekend kwa wengine, lakini kwetu tunaendelea kuchapa kazi. Karibu kwenye taarifa kamili za KTN Leo. Jina langu ni Ali Manzu. Waumini wa dini ya Kikristo kote ulimwenguni hii leo wameanza sherehe za sikukuu ya Krismasi, huku ujumbe mkuu kutoka humu nchini ukiwa ni wa umoja na kusaidiana. Mkuu wa kanisa la Katoliki Papa Francis ameutaka ulimwengu kutowasahau wale wahamiaji kote ulimwenguni, huku wakuu wa kidini nchini wakitaka viongozi wa kisiasa kuliunganisha taifa la Kenya. George Maringa anaarifu zaidi kuhusu sherehe za Krismasi.
Sikukuu iliyokuwa imesubiriwa kwa hamu na waumini wa dini ya Kikristo hatimaye iliwadia, siku ya Krismasi. Na mamia ya waumini kutoka tabaka mbalimbali wakamiminika katika makanisa mbalimbali kusherehekea siku hii. Jijini Nairobi, mkuu wa kanisa Katoliki nchini John Kardinali Njue aliongoza ibada ya misa katika kanisa la Holy Family Basilica. Njue akiwataka viongozi kuwajibika na kueneza ujumbe wa amani.
And just as God was able to love us, human as we were, we are being told to love one another, irrespective of where we actually come from. And this is why we appeal here to our leaders. Let them focus on the good of the citizens they have been called and keep away from anything that may point to kind of self-interest.
Huko Eldoret, askofu wa Kianglikana Dr. Christopher Ruto aliongoza ibada vilevile, waumini wakijumuika kwa shangwe. Askofu akimtaka Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kuunganisha Wakenya.
The president speak also very closely, even with former Prime Minister, the Right Honorable Raila Odinga. Let them speak. We do not want to hear about plans to swear in any other president. I think what we need to do is we forget politics, but what we need is the politics of unity, nothing else.
Naye mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis akiongoza ibada ya misa iliyohudhuriwa na maelfu ya waumini katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Papa Francis akiutaka ulimwengu kutowasahau wahamiaji kote duniani. Wakubwa kwa wadogo, wengi walifika maeneo ya kuabudu, kila mmoja akiwa na ujumbe na njia yake ya kusherehekea mwaka huu.
Kwangu Krismasi ni ile kuzaliwa kupya katika roho yangu. Yesu azaliwe katika familia yangu, na pia haswa kwa Wakenya, Yesu azaliwe kwa Wakenya wote.
Tumekuja misa kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Sherehe za Krismasi ziliendelea katika maeneo mbalimbali nchini na ulimwenguni vile vile. Kando na kwenda kanisani, msimu wa sherehe umewapa nafasi wa Kenya kujumuika na jamaa na marafiki. George Maringa, KTN News.
Huku baadhi wakielekea makanisani, pia kuna wale baada ya shughuli hiyo walikuwa wanaelekea maeneo ya burudani, ambapo katika maeneo mbalimbali na maelfu ya Wakenya Vilevile walijitokeza katika sehemu za burudani na fukwe ukanda wa pwani kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Watalii wa humu nchini na hata wale wa kimataifa walifika mjini humo kusherehekea sikukuu, wakiburudika na kujiliwaza na msimu huu wa sikukuu. Katika fukwe, wengi walifurahia mandhari ya pwani ya Kenya na kuimarisha utalii wa ndani kwa ndani katika sehemu hizo. Shughuli za biashara ziliimarika sana, huku mahoteli mengi yakinakili asilimia ya juu ya vyumba kukodiwa.
I'm so happy to be in Mombasa this season of holidays, and I'm thanking God for giving me this chance. And I'm also saying Merry, Merry Christmas to all Kenyans.
Operesheni ya kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya kaunti ya Meru imepelekea kukamatwa kwa mshukiwa mmoja ambaye anayedaiwa kupanda miti ya bangi katika shamba lake kijiji cha Kaiye eneo la Igembe ya Kaskazini. Maafisa wa polisi wa utawala waliongoza operesheni hiyo baada ya kuarifiwa na chifu wa sehemu hiyo akisaidiana na raia. Ni operesheni ya kuing'oa miti ya bangi katika shamba la mshukiwa mkuu ambaye anazuiliwa na maafisa wa polisi kituo cha Laare kwa kosa la kukuza mti unaozalisha mihadarati. Operesheni hiyo ilielekea kung'olewa kwa miti hiyo yenye thamani ya mamilioni ya pesa kulingana na polisi, huku maafisa wakuu wa polisi wa utawala wakishirikiana na maafisa wengine wa utawala kutekeleza amri hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Meru gatuzi la Igembe ya Kaskazini Malik Namai, walipokea taarifa kutoka kwa raia wema kupitia mpango wa nyumba kumi kuhusu ukuzaji wa mmea wa bangi kijijini mwao na kuchukua hatua hiyo huku akimtafuta mmiliki wa shamba.
Wiki hii yote tuko na program inaitwa Rapid Results Initiative ya siku 100 ya kuangamiza madawa ya kulevya kama bangi na pombe haramu, ambayo katika eneo letu la Igembe North tuko katika hiyo harakati ya kuangamiza.
Kufuatia operesheni hiyo, hatimaye mmiliki wa shamba aliweza kutiwa mbaroni, ingawa alikana kuipanda bangi hiyo akisingizia kuwa alikuwa amelikodisha shamba lake kwa mkulima mmoja kuendeleza kilimo. Idhibati ya miti hiyo pia iliwasilishwa kituoni anakozuiliwa mshukiwa mkuu. Kulingana na usimamizi wa serikali na wazee wa Njuri Ncheke katika sehemu hii, vijana wengi wanatumia bangi na kupelekea kutekeleza uhalifu.
Nasikitikia watu yetu na nina amuru mimi mwenyewe pamoja na wasee tutashirikiana na maofisa wa serikali kuangamiza uovu huu wa kwanja sana. Hii ndio inaharibu watoto.
Maafisa hao wa utawala wamewashukuru wenyeji kwa kushirikiana nao katika vita dhidi ya mihadarati na unywaji wa pombe haramu, huku operesheni hiyo ikiendelea. Watoto wa kurandaranda hususan hapa jijini Nairobi sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwapa fursa ya kutumia vyoo vya umma bila malipo, kwani hawana uwezo wa kulipa ada zinazotozwa kutumia vyoo hivyo. Wengi wao hujisaidia kwenye maeneo ya wazi kama vile barabara, mabustani na mapito ambayo yasiyotumika kila mara. Carol B na taarifa zaidi.
Katika jiji la Nairobi, watoto wa kurandaranda hupatikana kila pahali, wengi wao wakiwa wametoroka makwao kwa sababu mbalimbali kama vile ufukara, kufiwa na wazazi na kuachishwa shule kwa kukosa karo. Wengi wao hufika jijini kujitafutia makao na kazi, lakini maisha yao hugeuka na kuwa magumu zaidi, hivyo basi kulazimika kutafuta chakula pipani.
Mi huku nakuanga na hustle huku. Natafuta venye na hustle, nikihustle, alafu pesa yenye napata naenda nakula chakula.
Mimi nilianza uchokora nikiwa na miaka 5. Sasa mimi hiyo Christmas ndio nashindwa. Juu mimi nimezoea maisha ya tao. Mimi hata Christmas ikifika sijui kaa ni Christmas.
Wanapofika jijini, watoto hawa hujipatia makao katika majengo yaliyoacha kutumika na mapito yenye giza. Hawana pahali pa kujisaidia na aghalabu wanapotembelea vyuo vya umma wanafukuzwa kwa kutokuwa na hela za malipo zinazohitajika.
Mimi kama mimi huenda choo everywhere anytime.
Toilet tunaendanga kwa kichaka, penye kuna kichaka tunaenda hapo. Kwa sababu hatuwezi lipa choo ya kanjo na hatuna hiyo pesa ya kulipa.
Katika eneo la Globe Cinema, watoto hawa wamefanya makao hapa.
Barabara hii ambayo hapo zamani ilikuwa mapito sasa haipitiki kabisa. Barabara hii imejaa kinyesi na uchafu wa plastiki. Wanasema barabara hii ni pahali pao pa kujisaidia.
Kuna ile kazi unajishughulisha nayo, kama mimi nafanyanga kazi ya kusukuma maji. Hiyo ndio inanisaidia napata pesa, kuoga napata mavazi kutoka huko. Inanisaidia, kaa ni hiyo ni public toilet kwenda huko, najisaidia mahali pale.
Sio mbali na hapa ni mto uliojaa uchafu wa kila aina. Watoto hao hufua nguo zao humu na kila kunaponyesha kinyesi kilichoko eneo hili hufagiliwa ndani ya mto huu na hivyo basi kuwa chanzo cha magonjwa. Maduka mengi ya vyakula hupatikana hapa na mmoja wa wauzaji ananieleza kuwa harufu ya kinyesi huwatorosha wateja wake. Mmoja wa watoto hawa amejitafutia njia ya kuruhusiwa kutumia choo hiki kilichoko eneo hili.
Amkanga asubuhi, tunakuja, tunaenda pale hivyo, tunajisaidia. After tukitoka hapo hivyo ndio tunarudi kulala. Juu hatunanga mahali pengine pa kuenda kujisaidia, ni hapo tu.
Kama sisi masabara tusaidie tu, hata kama nini, tusaidie tu kama toilet.
Katika stesheni ya kuabiri magari ya Machakos habari ni ile ile. Watoto hao wamelazimika kutumia kivukio kilichoko hapa kujisaidia licha ya kuwepo kwa vyoo vya umma katika stesheni hii. Watoto hawa sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuwajengea vyoo vyao visivyo na malipo au kupewa ruhusa ya kujisaidia katika vyoo vya umma bila kutozwa chochote. Caroline B, KTN Leo.
Nadhani hiyo picha kidogo hapo ilimponyoka ikaingia ikala hewa, lakini hakudhamiria kuileta, lakini ndio hali halisi. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Napumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.